إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم عن البدع والضلالات، اللهم آمين. عباد الله، أوصيكم كما أوصي كذلك نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، ألا وهي التقوى هي وصية الأولين والآخرين، حيث قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zanguni katika imani, awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na jambo la kwanza napenda kutumia fursa hii katika kuwahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kunakopatikana mafanikio ya mja kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia wa taqwa ni wasia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehusia nyumati ambazo zimetangulia kabla ya umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pale alipotueleza katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumekwisha kuwahusia wale waliotangulia kabla ya umma wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumewahusia ucha Mungu. Vile vile na wewe Muhammad na umma wako tumekuhusieni kunako ucha Mungu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ndio kunapatikana mafanikio ya mja siku ya Kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo itakuwa salama ya mtu siku ya Kiyama pale anapokuwa ni mcha Mungu, basi itakuwa ni salama yake ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khutbatuna al-yawma insha Allah sanatakallam bil ikhtisar an musahabati salihin. Hutuba yetu ya leo insha Allah tutazungumzia kwa uchache unwani au mada isemaye musahabatu salihin, Muislamu kusuhubiana na watu wema. Muislamu kusuhubiana na watu wema, hii ndio mada yetu ya leo. Lakini suhbatul akhyari min alamati al-abrar, mtu kusuhubiana, mtu kuwa na rafiki mwema ndio miongoni mwa alama za kuonesha huyu mtu ni mwema, huyu mtu mzuri. Pale unapochagua rafiki mwema, hii ni dalili kwamba wewe pia utakuwa ni mtu mzuri, kwa sababu umechagua rafiki ambaye ni mwema. Wa suhbatul akhyar wasalihin min dini alislam, na kuchagua rafiki mwema na kuchagua wanaosubiana, unaochagua mtu ambaye unasubiana naye katika watu wema, Hii ni miongoni mwa kanuni, hii ni miongoni mwa adabu ambazo Uislamu unazitaka. Miongoni mwa akhlaqi za Kiislamu ni Muislamu kuchagua rafiki aliyekuwa mwema. Vile vile wa suhbatul akhyar min alwala'i lilmu'minin, kuchagua rafiki mwema vile vile ni miongoni mwa mapenzi ya kuwapenda waumini, miongoni mwa mapenzi ya kuwapenda Waislamu pale unapokuchagua rafiki mwema. Vile vile wa muwalatuna lilmu'minin tufridu alaina an nusahibahum, kule sisi kuwapenda waumini, hilo jambo linatupa msukumo, hilo jambo linatulazimu tuweze sisi kusuhubiana nao, tuweze kujenga urafiki wa karibu na wale ndugu zetu katika imani. Wayambaghi an yatadhakkara almuslim qawlahu ta'ala, vile vile asisahau Muislamu, anapaswa Muislamu kukumbuka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo iko ndani ya Qur'an, ambayo iko ndani ya Surat Al-Furqan aya kama ya 27 kama sitokosea, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa yawma yaghaddu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Kumbuka siku ambaye atakuja kung'ata kidole yule aliyedhulumu nafsi yake. Kudhulumu nafsi ni pale mtu kutokumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama atakuja mtu atakuja kung'ata kidole chake kwa majuto, kwa kujutia. Wa yawma yaghadhu dhalimu ala yadayhi, siku atakayeng'ata kidole chake au mkono wake siku ya Kiyama mja au mtu na kusema yakulu ya laitani, laiti mimi takhaffu ma'a rasula sabila, lau ningefanya mtume kuwa ndiyo njia yangu, lau ningefanya miongozo ya Muhammadi kuwa ni miongozo yangu, ingeweza kunisaidia siku ya leo ambaye ni siku ngumu kama inavyofahamika. Siku ya Kiyama itakuwa siku ambayo sio nyepesi. Kwa hiyo watu watakuja kujuta na kusema ya laitani takhaffu ma'a rasula sabila, lau ningemfanya Mtume Muhammadi kuwa ndiyo njia yangu, kuwa ndio kifuato changu, kigizo changu. Ya wailata laitani lam attakhidhu fulanan khalila, maangamivu juu yangu, nimeangamia, lau mimi nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu, kuwa ni kipenzi changu. Yule rafiki niliyomfanya hakuwa rafiki sahihi, hakuwa rafiki ambaye ni mzuri, ndio maana amenipoteza siku hii ya leo. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, mangamivu juu yangu, lau nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu, kwa sababu alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni mtu mwovu, alikuwa ni mtu mchafu, nimemfanya rafiki, mwisho wa siku amenipoteza na kuniingiza kwenye adhabu. Allah akasema laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, huyo rafiki yangu amenipoteza kwenye ukumbusho, amenipoteza kwenye njia ya haki baada ya kuwa haki imenijia, nikaanzisha nayo rafiki, nikaanzisha nayo usuhuba, ukaribu, basi huyu mtu akanipoteza baada ya kuwa mimi nimejiliwa na mwongozo. Wakana shaitana lilinsani khadhula, shaitani imekuwa ni mwenye kumpoteza mwanadamu. Na hii ndiyo alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna musahabatika lilasdiqa, na wakati wewe unapokuwa unasuhubiana, wakati unapochagua marafiki wa kusuhubiana nao, wa kujengana nao rafiki wa karibu, tadhakara qaulahu ta'ala, hebu jaribu kukumbuka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anasema katika Qur'ani, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Marafiki siku hiyo, siku ya Kiyama, siku nzito, marafiki wote watakuwa ni madui. Rafiki huyu atakuwa ni adui wa rafiki huyu. Kwa ufupi, marafiki wote watakuwa ni madui ila almuttaqin, isipokuwa wale marafiki ambao walitengeneza urafiki wao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, urafiki wao utaendelea hata fil janna, mpaka peponi. Lakini wale ambao walitengeneza urafiki kwa maslahi ya kidunia, kwa maslahi fulani, basi siku hiyo watu hawa watakuwa ni madui, na vile vile watakataana siku hiyo ya Kiyama kwamba wewe mimi hukuwa rafiki yangu. Wa idha aradta an tulazima sadiqan wa sahiban, kumbuka ndugu yangu Muislamu, pindi unapotaka kulazimiana rafiki au unaporafikiana au unapolazimiana na kipenzi chako au rafiki yako wa karibu, kumbuka kaulahu sallallahu alayhi wasallam, kumbuka vile vile maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tusahibu illa mu'minan, muumini usifanye rafiki yako wa ndani, usifanye rafiki wako wa karibu sana isipokuwa awe ni muumini. Usimfanye mtu ambao sio muumini, sio Muislamu, ukamfanya kuwa ni bitana wako, kuwa ni msiri wako, kuwa ni rafiki yako wa ndani zaidi wa kumwambia mambo yako. Usifanye hivyo.
Mtume anatuasa, anatuambia kwamba usifanye rafiki isipokuwa mfanye mtu ambaye ni mu'min, mfanye kuwa ni rafiki yako wa ndani zaidi wa mambo yako ya karibu. Wala yakulu ta'amaka illa al-atqiya au illa al-taqiyu, wala asile chakula chako isipokuwa mtu ambaye ni mcha Mungu. Hadithi hii inatufundisha kwamba unapotaka kutengeneza rafiki, tafuta rafiki ambaye ni Muislamu, ambaye ni mu'min, ambaye anaweza kukuongoza katika mambo ya kheri, ambaye anaweza kukukataza katika mambo ya shari. Vile vile unapokuwa unataka kumlisha chakula, basi tanguliza kwanza muumini, kwa sababu muumini anapokuwa amekula chakula chako anapata nguvu, anaweza kwenda kupata ibada na wewe unapata kheri zaidi. Tofauti inawezekana ukamlisha mtu ambaye sio muumini, mtu ambaye ni kafir, ukamlisha anaposhiba anaenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile wala budda min at-taharri lil-ikhtiyar al-asdiqa, lazima muislamu ujitahidi katika kuchagua marafiki waliokuwa wa kweli, marafiki wazuri. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia almar'u ala dini khalilihi, mtu yuko katika dini ya rafiki yake. Yani wewe uko katika dini ya rafiki yako. Mtume akasema falyanzur ahadukum man yukhalilu, basi atizame mmoja wenu atamfanya nani kuwa ni rafiki yako. Pia hadithi hii inatufundisha kwamba tunapochagua rafiki, tuchague yule rafiki ambao atakushauri katika mambo ya dini, atakushauri katika mambo ya kheri, atakukataza katika mambo ya shari, atakukataza katika mambo ya madhambi mbalimbali. Qala Alqamatu, moja katika wema waliotangulia anaitwa Alqama. Bwana huyu alikuwa anampa wasia kijana wake, mtoto wake, akamwambia ashab man in sahabtahu zanak, mtoto wangu nakuhusia, fanya urafiki na mtu ambaye ukifanya urafiki naye basi mtu huyu atakupamba, mtu huyu atakunyanyua hadhi, mtu huyu atakupa heshima kwa kufanya urafiki naye. Sio kila mtu unamfanya rafiki. Kwa hiyo akamwambia fanya rafiki mtu ambaye ukimfanya urafiki basi atakupamba, mtu huyu atakunyanyua daraja, mtu huyu atakuheshimisha kwa kufanya urafiki naye. Wa in asabatuka khasasatun anaka, ndipo unapopatwa na wewe na umaskini na hitajio fulani, basi rafiki yako huyu atakusaidia kwa sababu ni mtu mwema, kwa sababu ni mtu mzuri, atakusaidia. Vile vile wa in qulta saddada maqalaka, pindipo utakaposema neno ukawa umekosea, ukawa umeenda tofauti na usawa, basi rafiki yako huyu atakurudisha kwenye usawa. Ni wapi? Chagua rafiki wa aina hiyo. Wa in raa minka hasanatan addaha, vile vile rafiki yako pindi anapoona jambo zuri, umefanya jambo la kheri, umefanya jambo zuri, basi rafiki yako huyu adaha, anathamini kile ulichokifanya, vile vile na anakiweka kwenye kumbukumbu lile zuri ulilofanya. Tofauti na wewe kuchagua rafiki, pindipo unapopata shida hakusaidii. Unapopata shida au unapopata na mitihani, basi yeye anashangilia, anafurahia wewe kupata na mitihani. Kwa hiyo namwambia wewe, angalia rafiki ambao ukifanya jambo zuri, yeye vile vile atalithamini jambo lako. Usichague rafiki ambaye ukipata mtihani au ukifanya jambo zuri yeye anachukia, ukifanikiwa yeye roho inamsumbua, inamsuta. Usichague rafiki wa hivyo. Kamwambia wa in badat minka thulmatun saddaha, pindipo unapoingia kwenye madhaifu, pindipo unapoingia unapofanya jambo baya, unapofanya jambo aibu, pindipo unapokuwa na kasoro, basi rafiki yako anaweza akakustiri. Tofauti na wewe kuchagua rafiki, unapopata na mtihani, unapopata na jambo la aibu, jambo la kasoro, basi yeye huchukua kijiti, yeye huenda kulitangaza jambo lako na kushabikia na kulieneza katika jamii. Huyu sio rafiki mzuri. Kwa hiyo chagua rafiki pindi unapoingia madhaifu, basi anaweza akakustiri hata siri zako, tofauti na rafiki ambao ukipata mtihani basi yeye anaeneza siri zako. Akamwambia vile vile kijana wake, wa in saltahu ataka, pindipo vile vile rafiki huyo unapokuwa na hitajio, una shida, ukamuomba nisaidie, anakupa. Tofauti na kuwa na rafiki unapokuwa una shida ukimuomba, basi urafiki kuanzia siku ile unaisha. Huyo sio rafiki mzuri hata kidogo. Unapomuomba chochote hitajio akusaidie, anavunja urafiki, huyo sio rafiki. Chagua mtu ambaye ukimuomba jambo atakusaidia. Wa idha nazalat bika muhimmatun wasaka, vile vile akamwambia kijana wake, na uchague rafiki ambaye pindipo unapopatwa Na mitihani, pindipo unapopatwa na majanga na mabalaa mbalimbali, basi rafiki yako huwa yuko karibu na wewe kukuasa, kukuliwaza na kukufanyaje na kukufariji wewe ndugu katika imani. Anamshauri mwanae, chagua rafiki ambaye atakuwa na sifa kama hizi, tofauti na rafiki ambaye ukipata na mitihani vile vile, ukipata na mabalaa vile vile, basi yeye wa kwanza kwenda kukuchochea, wa kwanza yeye kwenda kukushangilia, wa kwanza yeye kueneza kwa ubaya sifa zako. Huyu sio rafiki ambaye ni mzuri. Wakala baadhi ulama, baadhi ya wanachuoni vile vile wakasema, la tusahibu illa ahadu rajulaini, usifanye urafiki isipokuwa moja ya watu wawili katika maisha yako. Usifanye urafiki isipokuwa na moja ya watu wawili. Wa kwanza akasema rajulun tataallamu minhu shay'an fi amri dinik fayanfauka. Rafiki wa kwanza, chagua mtu ambao utajifunza kutoka kwake huyo mtu, huyo rafiki utajifunza chochote katika dini, alafu jambo hilo likakunufaisha wewe. Chagua rafiki ambaye utakuwa unajifunza kila siku dini yako, Qur'an, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, chochote katika dini, alafu jambo hilo likakunufaisha. Rafiki wa kwanza. Jambo la pili akamwambia, au rajulun, au mtu ambaye tuallimuhu shay'an fi amri dinihi. Chagua rafiki ambaye wewe utakuwa unamfundisha katika mambo ya dini. Unaweza kumwambia njoo nikufundisha Qur'ani, kakubali. Chagua rafiki wa kumfundisha jambo katika dini chochote. Fayaqbalu minka, alafu anakupokea na anakuitikia na anakupokea na kukusikiliza. Kwa hiyo chagua moja marafiki wawili, moja huo unajifunza kwake, pili huo unamfundisha na anakubali. Akasema baadhi ya wanachuoni hawa, wathalithu faharibu min, ama mtu watatu hapana, yule mbie kabisa, mwache. Fanya rafiki zaidi ya haya mambo mawili. Kwa hiyo unapochagua rafiki vile vile chagua rafiki ambaye anaweza kukusaidia kukufundisha dini yako, au chagua rafiki ambaye unajua kabisa akisuhubiana na mimi nitambadilisha awe katika malezi ambayo ni mazuri. Rawa an Umar bin Khattab, imepokelewa kutoka kwa Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema ma utiya abdun ba'da al-islami khairan min akhin salihin. Umar bin Khattab imepokelewa kwake anasema hivi, hakupewa mja jambo la kheri baada ya Uislamu, baada ya Uislamu hakupewa jambo lingine la kheri kama vile mtu kupewa min akhin salihin, kama vile mtu kupata rafiki mwema, kupata rafiki mzuri. Hakuna jambo zuri kama hilo. Kasema fa in raa ahadukum wuddan, yeyote atakapoona, pindipo anapoona mmoja wenu mapenzi kwa ndugu yake, min akhihi, kwa ndugu yake, falyatamassak bihi, basi ashikamane na ndugu yake huyo. Unapoona kheri kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, basi shikamana naye, usimwachie huyo rafiki yako, ndugu yako huyo. Waqala Abu Darda, na Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu anasema, waruya an Shafi'i aidan maanahu, na imepokelewa maana yake vile vile kutoka kwa Imam Shafi anasema, laula alqiyamu bil ashari wa suhbatu al akhyari makhtartu albaqaa fi hadhihi dar. Anasema yeye huu Abu Darda, lau kama sio mimi kusimama kisimamo cha usiku na kumlilia Mola wangu, vile vile nakuwa na marafiki wema, wala nisingeomba kubaki katika dunia hii, wala nisingebaki, ningeomba basi niondoke, isingekuwa na haja mimi kubakia. Maadama nasimama usiku alafu na marafiki wema, basi kilichonifanya mimi niendelee kubaki katika dunia hii. Rawa Sheikhan an Abi Musa, amepokea mashekhe wawili ambao ni Al-Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari na Muslim, katika hadithi ya Abi Musa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alisema, innama mathalu ljalisi salihi, hakika mfano wa rafiki mwema, waljalisi sui, na mfano wa rafiki mbaya, na mfano wa rafiki mchafu, kahamilil miski, kama vile mwenye kubeba miski, wanafikhil kiri, na mfua vyuma yule ambaye anahangaika na kuchemsha vyuma na mengineyo. Fahamilul miski, yule mbeba vyuma, mfua mbeba marashi perfume. Fahamilul miski, yule mtu ambaye anabeba perfume, anabeba marashi. Imma ayuhudhiaka, ukisuhubiana na mtu ambaye anapenda kutembea na marashi Au manukato. Inawezekana kusuhubiana naye, anaweza akakupatia marashi kama zawadi, kwambia chukua na wewe ukatumie. Wa imma an tabtaa minhu, kama sio kukupa zawadi, basi unaweza kumnunulia yale marashi ukafaidi nayo hayo marashi ukayanunua kwake. Wa imma kama hutonunua, hutopewa zawadi au hutonunua, huna chochote cha kununulia. Wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, basi unaweza kupata hata ile harufu nzuri ya manukato aliyojipulizia aliyojipaka rafiki yako. Ukiwa rafiki mwema ndio hivyo maana yake. Maana yake nini? Unapokuwa na rafiki mwema, basi rafiki yako huyu atakufundisha mambo ya kheri. Rafiki huyu atakuwa anakupa mambo mazuri, atakufundisha mambo ya dini yako. Lakini akasema vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafiqil ki, na ule mfua vyuma, imma an yuhrika thiyabaka, huyu mtu anaweza akakunguzia nguo zako na zile cheche za moto ambayo anahangaika naye. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au unaweza kupata harufu mbaya kutoka kwa mfua vyuma. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni mfano mzuri sana ambao tunafundishwa na hadithi. Unapokuwa na rafiki mzuri, basi anaweza akakuigiza au anaweza akakuambukiza zile akhlaki ambazo ni nzuri, tabia ambazo ni nzuri, ukawa ni mwema baada ya kuwa wewe ni mtu muovu. Lakini unapokuwa na rafiki mbovu, basi inawezekana rafiki huyo mbovu akakuathiri na zile tabia zake mbovu. Kama wewe unatembea na mla riba, basi wallahi na wewe utaanza kula riba. Kama unatembea na mtu ambaye ni mwizi, na wewe utakuwa ni mwizi. Kama unatembea na mtu muongo, na wewe utakuwa ni muongo. Kama unatembea na mtu wa tabia kadha kadha, lazima utakuwa na tabia kama za kwake. Hii ndio athari mbaya ya mtu kutembea na marafiki wabovu. Vile vile ni athari nzuri kwa mtu ambaye anatembea na marafiki wazuri. Waqala al-Imam Nawawi rahimahullahu rahmatan wasi'a, Imam Nawawi anasema fihi fadilatun mujalasati salihin, ndani ya hadithi hii kuna fadhila za mtu kukaa na watu wema, mtu kufanya urafiki na watu wema anapata fadhila nyingi sana. Wa ahli alkhairi, na mtu anapata kheri kukaa na watu wa kheri. Vile vile walmurua, na kukaa na watu wa heshima, vile vile wewe utapata heshima. Ukikaa na watu ambao wana heshima, na wewe huwezi kupata heshima hata kidogo. Vile vile wa makarimil akhlaq, vile vile ukikaa na watu wenye tabia njema, na wewe utakuwa na tabia njema, tofauti ukikaa na watu waovu utakuwa vile vile na mwenye tabia mbovu. Wanahyu an mujalasati ahli sharri, vile vile hadithi hii imetukataza sisi tusikae na watu wa shari, tusikae na watu waovu, tusikae na wa ahlul bid'i, na watu wa bid'a. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, ma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala faqad faza wa naja almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niendelee kuwahusia kama ninavyohusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutubatuna an musahabati as-salihin. Hutuba yetu tulikuwa tunazungumzia watu kuambatana, kusuhubiana na watu wema na watu wazuri, hatimaye na wao watakuwa ni watu wazuri. Kusuhubiana na watu wachafu, kusuhubiana na watu wabaya, kusuhubiana na watu washari, mwisho wa siku na wewe utakuwa ni mtu mbaya, utakuwa ni mtu wa shari, utakuwa ni mtu muovu kama walivyokuwa hao marafiki zako. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar anasema wa fil hadithi nahyu an mujalasati man yutaadha bimujalasatihi fi ddini wa dunya. Katika hadithi vile vile Ibn Hajar anasema kuna makatazo ya mtu kukaa na mtu ambaye ukikaa naye itakuwa ni katika maudhi katika dini. Yaani kuna mtu ukikaa naye inakuwa ni kero na adha katika dini na katika dunia vile vile, haifai kukaa naye vile vile. Watarghibi fi mujalasati man yuntafa'u bimujalasatihi fiha, vile vile kuna mahimizo ya watu kutakiwa kukaa na watu wema, kukaa na watu wa kheri, ili uweze kunufaika na kheri zao walizokuwa nazo. Ndugu zangu katika imani, kuwa katika mambo, kuwa na rafiki mwema ni ibada, na ibada hii ukiifanya unapata thawabu. Kwa hiyo tujitahidi tusiwe na marafiki ambao ni wabovu, marafiki ambao ndio wale Allah subhanahu wa ta'ala sema yawma yaghadhu dhalimu ala yadayhi, ambao watakuja kusema siku ya Kiyama, watang'ata vidole na kusema ya laitani lam attakhidhu fulanan khalila, lau nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu.
Kwamba fulani ndiye aliyenipoteza kadha wa kadha. Sayati hadha yaum, siku hii itakuja. Kwa hiyo unapokuwa unachagua rafiki wewe Muislamu, kwanza mchague rafiki yako, mchague lillahi subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuchagua rafiki wa lillah isipokuwa ni mu'minan taqiyan, isipokuwa ni mu'min, ni Muislamu, huyo ndio unaweza kumchagua. Lakini tofauti na hapo, huwezi kuchagua kafira kuwa ndio rafiki yako wa ndani, kuwa ni bitana wako wa ndani, msiri wako wa mambo yako ya ndani. Haiwezekani hata kidogo ukamchagua kafiri kuwa ni rafiki yako wa ndani kutoka kuliko muumini. Kwa hiyo unapochagua rafiki, tuchague tunamchagua nani? Je, huyu mtu ataniheshimisha nini? Je, huyu mtu atanifundisha nini? Satusalu yauma alqiyama, utaulizwa siku ya Kiyama. Wewe unatembea na marafiki wa ovyo ovyo, unaacha kutembea na watu wa kheri. Mwisho wa siku ulikuwa ni mtu mwema, lakini ukaharibika. Fakam minan nasi mushahiduhum, kuna watu wangapi tunawashuhudia wameharibika? Walikuwa ni watu wa sala tano, baada ya kuanza kusuhubiana na watu fulani, baada ya kuanza kufanya biashara na watu fulani, mwisho wa siku wameacha sala. Mwisho wa siku mpaka watu wameacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameanza kula riba kwa sababu wanatembea na wala riba, wamekuwa wezi kwa sababu wanatembea na wezi, wamekuwa ni wazinifu kwa sababu wanatembea wazinifu, wamekuwa wanakula madawa ya kulevya kwa sababu wanatembea na mtu ambaye anakula madawa ya kulevya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuchunge sana, tuchague marafiki ambao hata siku ya Kiyama watakuwa ni marafiki zetu, tofauti na wale ambao tutakaowachagua, ambao Allah sema al-akhillau yawma idhin ba'dhum biba'dhin aduun, siku hiyo watakuwa ni maadui, tusiende kule. Kwa hiyo niwaase pamoja kuasa nafsi yangu, tuchague marafiki waliokuwa wema, marafiki waliokuwa wazuri. Hawa hawa marafiki watakuwa ni marafiki zetu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al haya'u minhum wal amwat wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.